Mnitafutie pasta aniombee juu mi sitaki hizi vitu zinirudie tena.
E bana fresh, mambo vipi kwa mara nyingine tena zaidi, najulikana kama Brighton Thee PL. And guys, thank you, thank you once again. Thank you so much kwa ile support ambayo nazidi kutupea pale. Wajua isingekuwa ni nyinyi hatungekuwa tumefika mahala hapo, and for that reason lazima tuseme ni shukrani za dhati na Mwenyezi Mungu azidi kuwabariki tena zaidi. Ladies and gentlemen, unajua vile mambo ambavyo yalikuwa pale, nilikuwa nimekaliwa, nilikuwa na mawazo, nilikuwa na fikra mbalimbali. Watu walikuwa wananisema vibaya, lakini mafans wangu wa power walikuwa pale kwa sehemu yangu, walikuwa wananisupport, wanasema pia jamani, usiangalie mtu jamaa ambaye anasema, hakikisha kwamba umepata familia yako. Sasa hivi nimepata familia yangu, wanaendelea kupata matibabu, wametoka hospitalini pale, natumai ya kwamba Mwenyezi Mungu atawabariki wazidi kupona in a very short time, watakuwa wamepona na mtakuwa mnaona video za Angie B hapo moja kwa moja, akini prank kama nikimprank pale kwa channel yake anajulikana kama Angie B. Fikani pale msubscribe. Aviana B mtoto wangu nampenda bana we. Aviana B alikuwa ametekwa nyara. Imagine mtoto wa 5 months ametekwa nyara. Anyway, sitaki kukumbuka hiyo story, niko emotional sahi. Ladies and gentlemen, kama kawaida pale nyuma ya kamera niko na director wangu wa power. Real skin imekuwa emotional bro.
Pole pole, hebu tupige kazi bro.
We. Ladies and gentlemen, pale nyuma ya kamera kama kawaida niko na director wangu hapa anajulikana kama Ripi Pola, na kisha kwamba video ambazo zinacheza kwenye screen zenu pale zinakuja kwa njia mbadala tena zaidi. Ladies and gentlemen, niko na Fei, niko na brother yake. Naomba mkaribie kidogo, msiogope. Naomba mkaribie kidogo. So guys, bila ambavyo mnajua ya kwamba Fei alikuwa amekufa kwa macho yetu sisi na macho ya watazamaji wa video ambazo tulikuwa tunafanya pale mtandaoni. Oscar mwenyewe alikuwa anajua kwamba dadake alikuwa amefariki, lakini daktari akakuja kuvunja mbarika akasema ya kwamba Fei alikuwa amemweka pale, kuna mahali ambapo alikuwa amemtuma. Kwa hiyo video ambayo nimefanyia daktari, umeweza kutazama, umeweza kusikia mambo ambayo nimemhoji, mambo kadhaa kuhusu kifo cha huyu mwanadada anayejulikana kama Fei. So nimewatafuta tena na ndugu yake hapa, vile ambavyo nilikuwa nimewaahidi, nimewaleta hapa hivi wakiwa na kakake. Nataka tuwahoji moja kwa moja tupate kujua mambo yanaenda vipi pale. Kwa ile video ya jana mlisikia Fei akisema mwenyewe kwamba jamani, anaomba msamaha daktari, yeye hakuwa anaelewa mambo ambayo yalikuwa yanajiri pale. So wote hapo ukijaribu kuangalia wako na msongo wa mawazo, wako na fikra mbalimbali, sijui mawazo yao labda ni yapi pale. Acha nipige story na wao nijue mambo yatakuwaje. Mambo vipi?
Poa sana.
Uko salama?
Mm.
Kaka, mambo vipi?
Fresh kabisa.
Oscar.
Niko poa kabisa.
Oscar, uko salama? Mwenyezi Mungu anaponya, sio?
Eh, anaponya.
Kwa hiyo Mwenyezi Mungu anaponya.
Kabisa.
So guys, kuna wale ambao walikuwa wanataka kuona Fei baada ya kutoka pale penye mganga alikuwa amemweka. Mimi naweza sema baada ya kufufuka, mimi mwenyewe tulikuwa pale kwao tukaona akizikwa akiwekwa pale, huyu ndugu yake huyu mmoja alikuwa amebeba ile coffin akaipeleka kwenye mchanga pale. Jamani mpenzi mtazamaji, unajua mambo kama hayo yanaleta hisia mseto kwa mafanzi, vile ambavyo nilikuwa nimesema pale. Yaani ni mambo ambayo ukijaribu kuyatazama kwa ndani, jamani, unachanganyikiwa. Unajiuliza mtu anaweza aga aje dunia na tena baadaye pale anatokezea, yani unamuona kama ako hai tena. Fei, naomba unielezee experience yako pale wakati ulikuwa kwa daktari ilikuwa vipi?
Oh, ya, mi nimefurahi sana kwa kunipeleka kwa daktari kwa sababu vitu zenye zilikuwa zinanifuata zenye
Nani alikupeleka kwa daktari kwanza?
Ni bradhangu pale. Ya.
Leo tena umetoka kwa daktari?
Hapana, leo hatujaenda, si jana. Saa vile hizo vitu zilikuwa zinanisumbua na akakuja akanionyesha vile video nilikuwa natesa watu. So huyo sio mimi. Huyo ni hiyo naweza sema ni mtu mwenye alikuwa amenirushia.
Director, tafadhali naomba uzumu Fei tuone kama anasema si yeye. Mimi naona sura ni ile ile.
Ya, sura ni ile ile, lakini unaweza rushiwa vitu uanze kutesa watu na wewe sio wewe, hujui chenye kinaendelea. Saa mi sikuwa najua chenye kinaendelea pale. Nimeona nimetesa watu hadi nikauza mtoto, lakini nikajiuliza mbona sikuwa najua, sifahamu, yani sikuwa nafahamu chenye kinaendelea. Ya, saa hii ndio nimefunguka akili nikaona huyo sio mimi, labda hizo ni vitu nilirushiwa na mtu.
So ishara kwamba ni mtu ambaye alikuwa amechukua image yako kama sura yako pale akajibandika, alafu akaanza kutesa watu pale, ama ni mtu alikuwa amekurushia ushetani wa kutesa watu?
Labda ni mtu alikuwa amenirushia ushetani nianze kutesa watu. Ya, hiyo ndio naweza ambia watu kwa sababu huyo, yani ukiangalia hizo vituko nimeziangalia nikasema ai, huyo sio mimi. Mimi sijawahi fanyia mtu vibaya, lakini vile nimeona hizo video, ai, ai, hapa hadi mimi nimesikia kulia. Na ya,
Najua ni hali ngumu, manake jana Oscar alinipigia simu akilia akiniambia kwamba dadangu anataka kujiua. Mbona ulikuwa unataka kujiua jana usiku?
ni vile nimeona hizo video nikaona eti mimi nilikufa nikazikwa, lakini huyo sio mimi. Nimelia sana juu ya hiyo video eti mimi nilizikwa. Nimezikwa wapi na mimi mwenyewe niko hapa, lakini daktari amenisaidia sana, saa hii niko sawa, hizo vitu yani zimetoka.
Na ile siku ulikuwa umelala pale ukiamuka, yani uliona kama ni wewe ama ni mtu mwingine
Wapi hapo?
kwa daktari?
Kwa daktari sasa hiyo siku vile niliamka ndio nilisikia niko sawa, ni mimi. Ya.
Lakini wakati ulikuwa hapo chini huku unajielewa kabisa kabisa.
Sikuwa najielewa kabisa.
We? Wanaita ni malimwengu, wapenzi watazamaji, malimwengu sisi wanadamu wa kawaida ni ngumu sana kuyaelewa, ila wale watu ambao wako na uwezo wa kufanya mambo fulani pale, mambo ambayo hayaeleweki na binadamu wa kawaida wanayaelewa. Kaka vipi?
Niko poa, niko fresh.
Mawazo acha. Sasa hivi angalau muko at least, eh? Sasa hivi muko at least.
Iko at least angalau naweza
Kuna swali nataka nikuulize kwanza.
sema angalau at least.
Angalau mko salama, sio? Sistaka anasema ya kwamba yeye alikuwa amerushiwa yale mazingaombwe ama yale mambo mabaya kutesa watu. Inakuwaje pia wewe ulikuwa na hizo nguvu?
Mimi zile nguvu, yani unajua mtu saa zingine anaweza kosa kujielewa vizuri. Unaweza fanya vitu zingine na ukuje kuregret baadaye. Kwa sababu juzi ndio nilikupigia simu nikakwambia nitafutie daktari, nikutanishe na daktari. Mpaka sister yangu alikuwa analia, anakimbia, anatafuta kamba, anataka kujinyonga, sijui anafanya mambo zingine anafanya ni kama kuna nguvu fulani zimempagawa yani, ni kama ameingiliwa na nguvu fulani. Sa hata ndio nikaona at least tunitafute daktari, tumuombe msamaha kama kuna mahali tulimkosea, kama kuna mahali tuliendea mafans wetu wrong, watusamee, ndio hiyo.
Fei, unajua mimi mwanzo nilishtuka ya kwamba mamako mzazi si mamake Oscar, vile ambavyo ulisema kwa ile video ya jana, ukasema ya kwamba babaka alikuwa na wanawake wawili.
Yeah. Lakini sahii mamangu ni single mother. So ndio nilikuja tukatafutana. Si unajua kama mmezaliwa pamoja, mkikuwa wakubwa huwa mnatafutana juu mmezaliwa na baba mmoja. Ndio tukatafutana na Oscar na maisha inaendelea.
So mamako kidogo walikosana na babako.
Ya, mamangu na babangu hawakuangi pamoja.
Anyway, sitaki kuingililia story ya wazazi hapo ndani kidogo.
Yeah.
Mamako pia ni single mother, single mother.
Sahii hawakuangi pamoja lakini wanaweza communicate.
Story za ndani hapo za familia, mpenzi mtazamaji, mimi ningependa kujitoa. So Fei, madhumuni yako ya kuja hapa ama lengo lako la kuja hapa kuniambia labda unataka kuniongelesha tena kwa mara ya pili, labda ni ipi? Usiogope, wewe sema tu, labda watu wako pale nje wanaweza kusaidia.
Ya, mi nilikuwa nataka mnisaidie, mnipeleke kwa pastor cause mi naona hizo vitu.
Naomba utazame ile video ukiongea.
Yeah.
Director zoom Fei, tuone kama ni yeye kweli anaongea kwa hakika ama ni mtu mwingine hapa.
Ni mimi tu naongea. So kitu nilikuwa naomba mnitafutie pastor aniombee juu mi sitaki hizi vitu zinirudie tena. Juu nimehangaika sana maisha yangu. Na sitaki kujiona tena kwa mashetani eti naambiwa nimekufa na mimi mwenyewe sijakufa, ni mashetani nimerushiwa. So kitu ningekuomba ni unitafutie tu pastor aniombee na nikuwe free. Ya, na niokoke, nitarudi kwa Mungu. Mi mambo ya ushirikina mi siyataki hiyo mambo.
Huyataki tena kamwe kabisa.
Siyataki tena, ya.
We. Ladies and gentlemen, vile ambavyo umesikia, haya ni maneno ambayo yametoka Kwenye kinywa chake huyu mwanadada anayejulikana kama Faith anasema ya kwamba yeye anataka aombewe na pasta, atolewe hizi vitu ndani yake kabisa kabisa, manake sasa hivi anataka kuyapeana maisha yake kwa Mwenyezi Mungu, ila hataki mambo ya malimwengu tena. Oscar, vipi? Wewe unaona sister yako ama dada yako anasema mambo ya ukweli kwamba anataka
Ukweli, hata mi nimechoka na hii mambo. Mi nikiweza pata pasta saa hii aniombee, anikutanishe na Mungu, anisafishe kabisa. Yaani hata kama ni sadaka nitatoa mimi. Haijalishi, mi ukipata pasta anaweza niombea mimi, anisafisha kabisa, maombi yake ifikie Mungu. Yaani ile msamaha ifikie Mungu, anisamee kabisa. Mungu mwenyewe aridhike na mimi, nirudi nikuwe mtoto kwake. Mimi tu naomba pasta mwenyewe iwezekanavyo.
Na ilikuwaje Faith? We mwenyewe ulikuwa ulitabiri kupotea kwako ama kifo chako pale baada ya kupiga magoti chini kwa ile video ya kwanza ambayo tulikuwa tumefanya pale, ukasema ya kwamba mimi Faith nimepiga magoti nitapotea. Hebu unakumbuka maneno ambayo uliongea ama sio ulikuwa unaongea?
Mi siwezi kumbuka, ndio nimeonyeshwa juzi na bradhangu pale, akanionyesha hizo video eti.
Lakini wakati ulitazama hiyo video uliona mambo ambayo ulikuwa unaongea?
Ya, nimeona.
Hebu ambia mafans kwa wale ambao labda ni wageni wasikie jambo ambalo ulikuwa umesema pale.
Mi siwezi jua chenye nilikuwa naongea juu sio mimi mwenye nilikuwa naongea, unaona? Saa hizo ni vitu nilikuwa nimerushiwa na hadi nimeona hadi nilikuwa nabadilika eti nakuwa paka, nikashangaa. So hiyo wakati mi sikuwa najielewa, siwezi eleza chochote, yani hizo vitu siwezi eleza cause mi sikuwa najua. Huyo sasa mwenye alikuwa ameniingia ndani yangu ndio alikuwa anafanya hizo vitu.
Ladies and gentlemen, kwa wale ambao labda wakutazama ile video ambao Faith alipiga magoti yeye mwenyewe akafikiria kwamba atakufa aenda azikwe, na baada ya muda ambao sio mrefu atarejea ama atarejea. Atakaporejea atakuja kupambana yule mwanadada mwingine kwa jina la Debra. Sasa hivi mahusiano yako labda na Debra yakoje?
Mi Debra mwenyewe mimi hata simfahamu vizuri.
Hujampata. We?
Kwa sababu mi sio mimi mwenye, yani if I really si mwenye alikuwa anafanya hizo vituko.
Ati?
Yeah.
Wewe ungependa kupatanishwa na Faith, na Debra, labda umtazame kwa macho yako hivi, labda umuombe msamaha. Maana unajua yeye anajua kwa hakika kweli wewe ndio ulikuwa unamtendea yale mambo.
Yeah. Yeah, ningeenda mtafute akuje hapa mbele ya kamera nimuombe msamaha kwa sababu mi sikuwa najua chenye kinaendelea. Yeah.
Inakuwa ni ngumu kidogo pale, maana unasema wewe si yule ambao ulikuwa unatesa Debra. We, sisemi kitu. Churchill ni nani kwako?
Churchill mi simfahamu.
Hey, Ray. Bro, ulikuwa unajua Churchill?
Churchill kuna time nilikuwa namuona hapo zamani. Before sister yangu akuja aage. Hiyo time nilikuwa namuona. Lakini sahii simuelewi vizuri. Hata labda akuje nimuone tena sahii. Siwezi muelewa before nimuone tena.
Mi sisemi kitu hapo. Unajua kuna mambo ambayo yananichanganya kiakili mimi mwenyewe nikijaribu kutazama haya mambo nashindwa, kwani tuko ulimwengu upi? Ni ulimwengu wa giza ama tuko wapi hapa? Maana huyu mwanadada anasema tena hapa kwamba hajui Churchill ni nani. Churchill ni mtu ambaye ulikuwa naye na alikuwa mpenzi wako. Anyway, sitaki kuingililia hayo hapo ndani kwenye ama kuanza kuchunguza ile story ambayo ilikuwa imepita pale awali, lakini acha niseme kwamba mimi mwenyewe nitahakikisha kwamba nimetafuta Debra nimlete hapa moja kwa moja, tupige gumzo tukiwa na huyu mwanadada ndugu yake. Ikiwezekana kama nitapata Churchill, wapenzi watazamaji, mimi sitalalisha, mimi nitamleta hapa moja kwa moja niwaulize maswali ambayo labda mtaniambia hapo kwa comment section, nitawaletea moja kwa moja tujue mambo yanaenda vipi. So kwako wewe mwenyewe unataka umrejee Mwenyezi Mungu?
Nataka nimrudie, niingie kwa Mungu. Ya mambo ya ushirikina mimi sitaki.
So baada ya kuombewa labda unataka kufanya jambo lipi? Unataka ubatizwe ama vipi?
Anataka nibatizwe na nini hiyo sasa, hiyo mambo ya ushirikina sasa initoke kwa roho yangu. Mimi sitaki tena kuteseka tena kwa maisha yangu. Yeah.
Nataka ubatizwe.
Huyu Fei anasema anataka ubatizwe bro.
Mzee, mimi sielewi kabisa, siamini kama huyu ni ule Fei mmoja mwenye nilikuwa najua.
This is what we call total transformation to Christ. Acha ni wana imani kwamba haya mambo ambayo unaongea sasa ni Fei mwenyewe, sio Fei sura tena ya mtu mwingine, sio?
Ya sahii ni Fei, tangu nipatane na daktari hiyo mambo imenitoka, lakini sasa hivi mambo ya daktari kwanza naweka kando, niende kwa pasta niombee na niokoke na nibatizwe, nifanyie kila kitu na pasta, nikuwe msafi yani.
Alright, bro.
Yes.
Nakumbuka vizuri dadako akiwa na wewe alisema kwamba yeye alizaliwa na kitu inaitwa mbo, kama sijasahau hilo jina. Mbo ni nini? Ilikuwa inaitwaje?
Mi sijui.
We? Mbo ni nini?
Vitu zingine ziradanishi wala. Mi sizielewi vizuri. Bo.
Oh, hujui mbo ni nini?
Mbo.
Kitu ambacho unazaliwa nacho.
Oh, mbo, mbo, yeah, mbo.
Sijui mbo hiyo.
Kile ile mtu anazaliwa kama ameshika hivi. Mambo ya uganga nini, hizo uchawi uchawi.
Ni kweli dadaka alizaliwa nayo?
Na hizo vitu hakuzaliwa nazo. Mi sijai muona nazo. Sijai ziona.
So mbo ni jina ya Wakamba.
Hiyo mbo ni jina ya Wakamba, inamaanisha vitu mtu zaliwa nazo za kiuganga ameshikilia hivi. Mtoto mdogo akizaliwa pale. Lakini huyu akizaliwa sijai muona nazo. Sijai muona nazo.
Wewe ndo mkubwa wake, sio? Ladies and gentlemen, mimi naenda kutafuta mama ama mzee Mkamba pale. Nimlete kwenye set anielezee mbo ni kitu kipi katika maisha ya mwanadamu. Mbo kuzaliwa na mtu ama mbo inapatikanaje kwa mwanadamu wa kawaida. Nipate kujua kweli kama haya mambo huyu mtoto alikuwa anaongea nayo ama kuongea kuhusu ni kweli ama ilikuwa ni ushetani ambao ulikuwa umemwingia kati. Ladies and gentlemen, nataka niwa promise kwamba mimi nitamtafuta mamake Faith, nijaribu kumuuliza maswali kadhaa hapa hivi, kama mzazi ambaye aliyemzaa Fei, tujue kweli ni Fei wake ama ni Fei mwingine pale. Until next time guys, sitakosa kusema kwamba muendelee kusubscribe tufike 100,000 subscribers, mambo atakuwa ni fresh tena zaidi. Until next time guys, bye bye.